Akakutana na watu wenye matatizo ya macho, akagusa nini? Macho. Yeye kwa yeye anakuja na analigusa lile tatizo. Akiligusa, Mungu anafanya jambo. Akigusa. Mimi ni mwanamume nisiyezaa, madhabahu za kikinga, makinga yote. Ondoka. Nakupa, yaani nimekuonea huruma sana, nakupa dakika 3. Ondoka. Ondoka kwenye moyo. Toka. Utaki. Una uwezo wa kugoma. Mimi nimepewa mamlaka na Mungu, wewe umepewa nani? Moja, mbili, tatu.
Wewe unataka kumtitimu kifua wewe.
Sitoka. Nani tena? Toka. Toka uliyekaa kifuani na usirudi tena. Toka uliyekaa kifuani na usirudie tena. Mimi sijui. Toka uliyekaa kifuani na usirudi tena. Na uliyevaa na mume wake pia, mwachie huko aliko. Yaani unapoondoka kwake, ondoka na mume wake. Unaaga? Unaaga? Au bado ubishi? Beba. Wahudumu tafadhali. Wewe mwendo kasi.
Tusamehe, tusamehe, tumemwonea huyu mama, tusamehe, tumemwonea, tusamehe, tusamehe, mama huyu, tusamehe,
Anayemjua mama jamani nani?
tumevuruga kila kitu chake. Hadi mama huyu, hadi bado kokote, bila kumchanganya ni kwa mganga, kila tumekataa kabisa.
Unasema? Nataka kumchanganya.
Anatumikia Mungu wake. Tusamehe, tusamehe, tusamehe sisi.
Huyu mama kwa ameokoka. Umeona?
Tusamehe sisi, tusamehe, tusamehe, tusamehe.
Sasa hawa wanaosema tusamehe ni nani?
Tumevuruga ndoa yake sisi. Tumevuruga.
Mmevuruga. Anasali.
Amani haipo kabisa.
Anasali huyu mama.
Tumevuruga kabisa kabisa kabisa.
Huyu mama anasali.
Tumevuruga kabisa, lakini kila tukimtoa katika njia zake anakataa. Kila tukumrejesha kule na tumtumishe sisi tunakataa. Tunajaribu kuitoa nafsi yake inatumika kuzimu, lakini tunakumbana na moto kwake juu yake.
Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani? Mwi nini?
Msemaji sana, ukiambiwa taja jina utaki.
Watoto wako wanafaulu.
Wewe nani?
Wanafaulu sana.
Wewe nani?
Mtoto wangu ya kwanza mwanasheria.
Wewe nani?
Pili anasomea udaktari. Huyu mwingine yuko chuo cha walimu. Ila sasa tunajaribu kila kumvuruga huyu watatu huyu. Kwa tumchanganya akili asiweze kufanikiwa na kuvuruga kila nyota zake.
Sasa sawa. Mmetoka wapi? Nyie mmetoka wapi mliomchanganya?
Acha nikwambie. Nikwambie mimi. Tulipanga awe na uzao 6. Lakini
Unaweza ukawa umesimama wewe.
kama hawatafanikiwa, maana yetu ivuruga. Kwanza yeye amemaliza form 4 muda mrefu. Na alienda kusoma chuo cha unesi. Tukamvuruga, tukamvuruga, tukamvuruga. Baadaye Mungu akamjalia. Akampa mwanaume. Tena mwanaume anapiga kwa njia zake na baraka za huyu mama. Yeye muda mwingi ndio kusafiri.
Sasa sikiliza ambacho kiko kwako. Muda huu kitoke. Chochote kibaya saa hizi, chochote, na hesabu mpaka tatu. 1, 2, 3. Chochote, iwe ni ugonjwa wa pumu, iwe ni macho, iwe ni utasa, wewe na utasa na wafanya kuwa maadui. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, wahudumu angalieni namna ya kuwasaidia watu na watu wengine kwa madhabahuni hapa. Wako yuko wapi? Mlete hapa. Njoo. Haya. Kanyaga hapa na wewe. Naangalia. Haya, sasa akiamka hiki kikoi mlikonitandikia hapa cheusi kitakuwa cheupe na maisha yenu yatakuwa salama. Au wote. Haya. Kile kikoi kile wametandikia mimi nipite. Bwana ametandika kikoi. Wewe si useme wewe. Haya, sema wewe.
Baadaye ukapita nabii, mwanaume akachukua kikoi cha mwanamke akawa amejifunika, akakutandikia. Ulipopita ndo ukasema naomba mke wako aje hapa. Alivyokuja mbele yako ukamwambia nitazame usoni, ndo unanyosha mkono akadondoka chini.
Na
Baada ya hapo ndo na mwanaume akadondoka chini.
Oh. Mwanamume alitandika kikoi ili mimi nipite.
Ndio.
Mimi nikafika kwenye kikoi nikakikanyaga.
Ndio.
Nikamwambia mwite na mke wako.
Ndio.
Akamwita, nikamwambia mwambie aje akanyage na yeye hapa.
Ndio.
Mwanamke akaenda chini.
Ukamwambia mwanamke, mwambie aje ni asimame juu ya kikoi hapa nitazame usoni. Ulivyonyosha mkono chini.
Na huyu ameanguka nje sasa mimi sikuwepo.
Ulipoondoka tu mwanamume naye akadondoka.
Chini.
Ndio.
Kwenye Ukristo hakukufanya wewe kuwa Mkristo. Amen. Saidie huyu. Yaani kuzaliwa kwenye Ukristo hakukufanyi wewe kuwa